Lakini moja ni kuwaeleza tu kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Tuna mategemeo makubwa kwamba mna uwezo kabisa wa kushinda. Most of you are professional players. Surely you don't expect kwamba mtakuwa cheered kwenye uwanja huo. You are used to be playing kwenye hostile grounds and that's professionalism. That's football professionalism. Kwa hiyo nyinyi mconcentrate kwenye mpira. Haya mambo mengine mtuachie sisi. That's why we are here. We are here actually kuangalia haya mambo mengine. Nyinyi angalieni kocha anasema nini, sikilizeni kocha. Haya mambo mengine tuachie sisi na kina Barbara hapa na wengine. That is our job. Watanzania waliopo Afrika Kusini wangependa wote yani waje hapa, lakini haikuwezekana. Unajua bado kuna kipindi hiki cha COVID hapa, bado kuna restrictions za watu kuwa wengi, lakini tumeweza watu wa balozini na baadhi ya mashabiki waliokuwepo, na tuna mwenyekiti wa TACOSA vile vile wa jumuiya ya Watanzania wako hapa, lakini wote ni kuonyesha kwamba tuko pamoja, tuko pamoja na tunaendelea kuwapa support. Tutakuwa wote siku ya Jumapili kuwashangilia, lakini mnajua sauti zetu tutashangilia kwa nguvu kweli, lakini lazima sauti zetu zitakuwa draft, eh? Sauti zetu zitakuwa kidogo sio kama zilivyo kwa. Tutapata muda tena kuongea na nyinyi kabla ya mechi. When will that be?
On Sunday.
On Sunday. On Sunday we'll be together kuwapa morali, lakini tupo nyuma yenu, tunawatakia kila la heri. Nazungumza hivyo kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kwa hiyo kazi iendelee uwanjani. Asanteni sana.